Pisha tu.
Kwa jina naitwa Hajra Mungula na nimekuja kama mwakilishi wa Mohamed Mustafa Yusuf Ali. Mimi katika hili swala Mohamed amesafiri kidogo kwa sababu hizi taarifa zilipatikana jana usiku na alikuwa tayari ana safari.
Yeye yuko wapi Mohamed? Ndio.
Kwa Mohamed ameshindwa kufika na kiuhalisia wakili wake anayemwakilisha sasa hivi naye yuko mbali, kwa hiyo ameniomba mimi nije kwa kuwa nalifahamu hili swala. Swala hili mimi nilikuwa namwakilisha Mohamed hapo nyuma na mpaka sasa hivi nalifahamu, nimelifanyia kazi, na mwanzo wake ni kama alivyoeleza dada Alice kwamba Mohamed alinunua kwa maelezo ambayo tumepewa na mteja Mohamed, alinunua hii nyumba mwaka 2011 kutoka kwa marehemu Justice Lugaibula ambaye ni mume wa dada Alice. Na kwa maelezo zaidi ya Mohamed ni kwamba alipitia michakato yote ikiwemo kupata signature ama dole gumba la dada Alice, na yeye anasema kwamba alikuja mwenyewe akamwekesha lile dole gumba. Kwa nyaraka ambazo tumeziona ni kwamba nyumba hii alinunua kwa shilingi milioni 262 huo mwaka. Na baada ya hapo anasema kwamba kumekuwa na mivutano baina yake na marehemu Justice katika kufanyiwa handover ya hii nyumba, mpaka pale ambapo kuna wakati Mohamed alipata matatizo akawa yuko nje ya nchi, na alivyorudi sasa ndio sisi tukaanza kulishughulikia hili swala. Ilikuwa kwenye mwaka 2022, 2023 mimi ndio nimeanza kuwasiliana na dada Alice, na kipindi ambacho tunafanya mawasiliano mimi na dada Alice tumeonana si chini ya mara 5 au 7. Kuna kati alikuwa anakuja na mdogo wa marehemu nadhani anaitwa Deli na dada wa marehemu. Kwa kipindi hicho role yangu mimi ilikuwa ni kuangalia jinsi ya kufanya usuluhishi katika swala hili, kwa sababu upande mmoja kuna mtu ambaye kainvest hela yake kwa ajili ya kununua, lakini upande mwingine kuna watu ambao bado wako ndani ya nyumba. Na tulikuwa tumemshauri Mohamed kwamba huyu mama sasa hivi ni mjane na ana watoto. Nimekutana na dada Alice mara ya kwanza City Mall, nikakutana naye tena City Mall akiwa na wakili wake anaitwa Musiga. Kikao cha mwisho tumekifanyia hapo Golden Fork, na yeye ndo alichoose hiyo sehemu akasema ni karibu na kwake. Nia ni jinsi gani tunafanya usuluhishi. Mohamed alikuwa hayuko, alikuwa na mwakilishi wake. Yule mwakilishi alifikia stage akamwambia dada Alice, tupe ofa ni kiasi gani. Ukweli ni kwamba both Mohamed na dada Alice wamekuwa wakivutana. Dada Alice kuna wakati anasema nitatoa 150, unaanza kungapi, weka mezani tumshauri Mohamed. Mohamed naye anasema ninataka hivi. Kwa hiyo wote wawili kumekuwa na mvutano baina yao. Mimi binafsi nimeshiriki kwa 100% katika kutafuta suluhu. Mpaka mara ya mwisho yule mwakilishi wa Mohamed akamwambia dada Alice kwamba basi mimi ninachukua guarantee, fanya unachoweza, kama mtauza hiyo property mpe Mohamed milioni 500, mimi nitasign katika on his behalf, na kwamba ndio iwe mwisho. Majibu ya dada Alice alituambia kwamba mimi na yule mwakilishi wote sio Mohamed, yeye anataka Mohamed akae naye mezani. Tukamwambia Mohamed kwa sasa hayuko, ni bora kufanya hivyo sababu yule mwenzake Mohamed alikuwa ana power of attorney, ili tulimalize hili swala. Akatuambia kwamba what if tunataka kumpiga. Akamwambia kwamba Mohamed ametoa blessings zote. Baada ya hapo lilivyoendelea kuwa ni swala la mahakamani, mimi sikushiriki sana, lakini ninafahamu kwamba alifungua kesi shauri la mirathi, akaingiza hii nyumba kama sehemu ya mirathi, ambapo Mohamed naye akalicontest hilo kwamba nyumba ukianza kufanya search hata sasa hivi ipo kwenye jina la Mohamed, kwa nini iliwekwe kama sehemu ya mirathi? Kwa hiyo kule mahakamani wakaambiwa kwamba hii ni premature, subirini pale ambapo watakapoanza kugawa. Baada ya kutoa ile kesi kule, dada Alice akaenda akafungua kesi, ndio hiyo anayosema Mahakama Kuu kitengo cha ardhi. Ile kesi kwa taarifa nilizopata ilikuwa inaenda sawa sawa. Kilichotokea ni kwamba upande wa Mohamed wakaweka pingamizi kwenye pointi mbili. Moja, kesi imefunguliwa nje ya muda bila kuomba ruhusa, kwamba miaka 12 imepita tokea hayo mauzo yafanyike. Namba mbili, Registrar of Titles hajawa included kwenye ile kesi.
Wakili wa dada Alice baada ya kuangalia zile pingamizi na akaona zina mashiko, wakaamua wenyewe, nadhani kwa kushauriana na mteja wake, kui-withdraw ile kesi Ijumaa iliyopita. Kwa hiyo hapo nadhani mahakama ilikuwa imeenda kwa kufuata taratibu zake za kawaida, ni wakili kwa kushauriana na mteja waliamua wenyewe kui-withdraw ile kesi. Kweli wakaitoa ile kesi mahakamani. Baada ya kuitoa ile kesi mahakamani, kukawa na taarifa kwamba wanataka kufungua kesi nyingine. Ndio hapo Mohamed akatafuta watu, kwa sababu title anasoma jina lake. Akatafuta mabroka kuja kumtoa dada Alice, akisema kwamba mara ya kwanza alikuwa anakaa yeye mwenyewe na familia, na ameshachukua jitihada za kutaka kumuona kwamba wanakaa chini wanayasort, lakini ni wao wawili walishindwa kuwa wanakubaliana katika kiwango. Kwa hiyo wale mabroka ndo wakaja wakafanya kilichofanyika. Kesi inaendelea kuliko yeye ambaye ndio title holder huwa yuko nje kwa miaka 14, ilhali mwingine yuko ndani na ameshaipangisha hiyo nyumba. Kwa taarifa ambazo mimi niko nazo niko hivyo, na bahati mbaya Mohamed alikuwa tayari na safari wakati kikao kimepangwa, na wakili wake Kakula yuko njiani, naye alikuwa anatokea Bagamoyo kupeleka mtoto. Wameshindwa kufika, ndio maana nimefika mimi kuweza kuwakilisha.